Haumfuati nani?
Ai.
Ni wapinga Kristo wa Githomo. Wewe unakataa Yesu, Yesu anaenda msikiti, wewe unaenda kanisani. Na Yesu tunasema Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Si ni kweli hiyo? Mtu hawezi enda kwa Baba ila afuate nani? Mpaka ufuate Yesu hawezi fika kwa Baba. Eh? Naam. Hebu tufike kwa dada yuko hapa ako na kitu ya kusema. Habari gani dada?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf Wabogo, mimi ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucy na mimi ni Mkristo.
Lucy, na wewe ni Mkristo. Hivi nimeona kidogo wakati nazungumza pale ni kama umekuwa na jambo la kusema. Una swali pengine la kuniuliza ama una maoni ya kutoa?
Sina maoni yoyote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ni jioni nyingine njema, tuko katika matembezi katika mji huu wa Githurai 45. Tumerudi sehemu za Leli. Makusudio ni kuweza kufanya DAWAH MITAANI na kufikisha ujumbe mtukufu wa dini ya Kiislamu. Na katika matembezi yetu tunatembea huku tukiwafikishia watu ujumbe wa dini ya haki. Nasikia kuna ndugu yetu anataka kujua sisi ni kina nani. Kwa ana hatia?
Ati mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph, my name.
Unaitwa Joseph.
Yeah.
Kumbe mimi ni Yusuf na wewe ni Joseph. Joseph, sisi tuko katika matembezi katika mji huu wa Githurai 45 na hii ni channel ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Huwa tunatembea na kujua hali za watu wanaelewa vipi Uislamu, na mtu pengine angependa kujua zaidi kuhusiana na Uislamu, huwa tunamuelezea ala ufahamu Uislamu, maana kama tunavyojua ni kwamba kumeingia matope mengi sana kuhusiana na dini ya Kiislamu, kuna kashfa nyingi tu. So huwa tunatembea kuweza kuelezea uhakika wa dini ya Kiislamu. Sijui wewe ushawaisikia habari za Uislamu?
Ah, sijawahi bado.
Haujawahi sikia Uislamu? Okay. Na wewe ni mtu ambaye una yani mcha Mungu, unaenda kanisa ama uendi?
Kanisa naendanga.
Oh, unaenda kanisa. Unaenda kanisa gani?
Mimi naenda Catholic.
Catholic. Hata mimi hapa unaniona saa hii mimi ni Muislamu, lakini kitabu nilikuwa naenda kanisa ya Katoliki. Mpaka saa hii familia yangu wote wako katika Catholic.
Catholic.
Na kuwa Muislamu hakujanifanya mimi kuwa ni adui ya family. Kwa sababu Uislamu hautenganishi mtu na family. Kwa sababu kuna watu huwa anaona mtu akiwa Muislamu ni kama amepotea, sijui amekuwa nini.
Potea njia.
Lakini dini, kila mtu anafaa kuachwa huru kufuata dini.
Hapo ni kweli.
Kwa sababu kila mmoja anafaa kufuata njia ambayo anaona iko sawa itakayomfikisha kwa Mungu.
Itamfikisha kwa Mungu.
Kwa sababu la muhimu ni ile mambo ya Mungu, ile kujua kwamba kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Sasa sijui kama unaweza kuwa na swali pengine ungependa kuniuliza katika Uislamu.
Mimi ningetaka kuuliza Waislamu. Waislamu mnafuata ile kitabu sisi tunafuata inaitwa Biblia?
Hiyo ndio swali ndugu yangu Joseph anauliza. Sisi Waislamu tu hii kitabu ndio mnafuata. Sisi Waislamu tunafuata kitabu kiko hapa kinaitwa Qur'ani.
Qur'ani.
Al-Qur'anul Hakim. Qur'ani ushaiona?
Sijaiona.
Ndio hii hapa. Umekumbuka kubeba ile ya Kikuyu? Iko pale kwa gari, naomba uniletee Qur'ani hiyo ya Kikuyu tuweze kumuonesha, maana ndugu yetu hajawahi kuona Qur'ani, na hali ya kuwa hii Qur'ani iko na miaka 1500 tangu Mwaka 1500.
1100? Okay.
Tangu ishuke kutoka mbinguni. Ilipewa mtume anaitwa Muhammad.
Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sisi Muhammad ni mtoto ambaye alizaliwa katika mji wa Maka.
Wa Maka.
Maka mwaka wa 570 AD. Yaani miaka 570 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni, ndio anazaliwa Nabii Muhammad.
Akapewa utume akiwa na miaka 40, 610 AD, na ndio ikaanza kushuka hiki kitabu. Hakikushuka kikiwa hivi, ilikuwa inashuka aya moja moja ama mbili mbili, na kuna sura baadhi zilishuka ikiwa full kulingana na matukio ambayo yalikuwa yakitukia zama zile.
Okay.
Unaona, kulingana na mambo ambayo alikuwa akikutana nayo, ndio Mwenyezi Mungu alikuwa akimtumia malaika, na malaika aliyekuja kwa Muhammad ni yule yule malaika maarufu sana.
Okay. Okay.
Unamjua malaika ambaye hutumwa kwa mitume?
Ah.
Unamjua Gabrieli?
Gabriel namjua.
Ndiye huyo, ndiye malaika ambaye hutumwa kwa mitume.
Okay.
Yeye ndiye alimkujia Nabii Muhammad na kitabu hiki. Nadhani ya Kikuyu tu imesahaulika.
Okay, hakuna.
Hii ni ya Kiswahili, unaona? Qur'ani kama unavyoiona pande hii ni lugha ya Kiarabu. Maana huyu Mtume Muhammad alikuwa ni Mwarabu. Sasa naye kwa sababu tuko Kenya na tunaongea lugha ya Kiswahili, tunatafsiriwa kwa Kiswahili.
Okay.
Unaona? So wengine husema oh, nitawezana na Qurani, na Qurani ilikuja kwa Kiarabu, ni ya Kiarabu. Leo upate kujua kwamba hii ndio tafsiri sasa.
Sasa unasoma hapa unatafsiri. Tafsiri ni hii. Sasa unasoma na unatafsiri na hii.
So ukisoma hapa utaelewa hii. So hii ukisoma hapa ndio utaielewa.
Utaielewa.
Na lugha ambayo ni lugha ya kwako ndio zaidi kuelewa Qurani. So Qurani iko katika lugha tofauti tofauti, Kiswahili, Kizungu, Kikuyu, ndio hii Qurani.
Tofauti tofauti. Kizungu, Kikuyu. Okay.
Nadhani umekwisha kuiona, na hii ndio tunasoma kule msikitini, ila pia tumesoma Biblia kwa sababu Mungu anasema hivi.
Nimekwisha kuona.
Hebu nisomee Qurani 2:121.
Qurani 2:121. Qurani 2:121.
Sahau tuko katika DAWAAH MITAANI, hapa ni Githurai 45 sehemu za Reli, tukiwa katika kuelezea na kufahamisha watu kuhusiana na Uislamu, tena kwa heshima na nidhamu mzuri.
Wale katika halal kitabu tuliowapa kitabu cha Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma bila ya kupotoa tafsiri yake, kama hivi ipasavyo kukisoma bila kupotoa tafsiri yake, wala kutoa hili na kutia lile, au huiamini hii Qur'ani, wakasilimu.
Naam. Unasikia? Kwa hivyo Qurani inatambua uwepo wa Taurati, Zaburi na Injili, kwa sababu hizi ni vitabu vikubwa ambazo Mungu alipatia manabii.
No? Okay.
Taurati kama unavyojua, alikuwa mwenye Taurati ni nabii gani? Unamjua nabii wa Taurati? Alikuwa anaitwa Musa.
Musa.
Musa ndiye kapewa Taurati, sheria.
Okay.
Haya, kuna Zaburi. Zaburi ilikuwa na nani? Daudi.
Daudi.
Na kuna Injili aliyopewa Bwana Yesu.
Bwana Yesu ya.
Unaona? So hizo vitabu sisi kama Waislamu tunatambua uwepo wazo. Ila tunaambiwa ukisoma hizo vitabu itakubidi ukuwe nani? Muislamu.
Muislamu.
Kumaanisha hizi vitabu zinafundisha Uislamu. Kwa mfano ndugu yangu, wewe ni Mkatoliki. Katika Ukatoliki mnaamini kuna Baba Mtakatifu Francis, si ndio?
Yeah.
So ukisoma Biblia itakataa hiyo. Itakataa mambo ya Baba Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 23:9 hapo inakataa kabisa.
Mathayo Mtakatifu 23:9.
Ndio.
Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Unasikia kaka yangu?
Nasikia.
Yesu amekataa, anasema tusimuite mtu baba duniani, maana baba ni mmoja, yuko wapi?
Yeah. Mbinguni.
So hii ya Katoliki ya kuita Francis baba, Yesu ameweka haifai.
X. Haifai.
Unaona? So unakuta ukifuatilia injili ya Yesu vizuri, itakubidi ukuwe Muislamu.
Hapa ni kweli. Yeah.
Kwa sababu kwa vile inavyoonekana Yesu alikuwa Muislamu. Hebu angalia hata maombi yake aliomba vipi. Mathayo 26:36.
26:36.
Mathayo.
Inasema hivi 26:36 moja kwa moja.
Naam.
Inasema hivi: kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iliyoitwa Gethsemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani ĩrĩa yetagwo Gethsemane. Akĩra arutwo ake,
akawaambia, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Inasema akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Aha. Akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Nĩrĩo amerire ngoro yakwa ĩna ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha mũkece hamwe na niĩ.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya. Agĩturumithia ũthiũ wake thĩ.
Ũrĩa mũhoyaga.
Ũrĩa ithuĩ tũhoyaga vile Waislamu wanafanya nini?
Wanaomba.
Wanaomba. So unaona taratibu na taratibu ya Yesu na ibada za Yesu ni za dini gani?
Kweli ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
So unakuta tukifuata hawa manabii vizuri bila yani porojo nyingi, kwanza tukisoma Biblia itatubidi tuwe Waislamu.
Waislamu.
Angalia hata Musa akiomba aliomba vipi? 34:8 Kutoka.
34:8 Kutoka inasema Musa akafanya karaka.
Aha. Musa akafanya karaka. Karaka ni kufanya namna hii, inaitwa rukuu. Karaka. Ehe.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Naam. Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
akasujudu.
Unaona?
Nkai.
Musa anaabudu kwa kusujudu. Ukienda kama ni Katoliki hizo hakuna.
Hakuna hizo.
Hiyo ni kukaa chini, kuna kisimu zile zinasomwa na nini, lakini ukizirudi katika Biblia hakuna.
Zinasomwa. Hakuna.
Hizo ni booklet kado za maombi ambazo zimetengenezwa na tuseme na mapapa, lakini katika Biblia hakuna.
Ni Hakuna.
Unaona? Lakini msingi halisi ambao tunafaliwa kufuata ni msingi wa Kiislamu ambao pia tunauona ndani ya Biblia.
Waislamu. Wa Kiislamu.
Sijui kama unaweza kuwa na swali lingine
Sina swali lingine, nimesikizia hiyo.
na sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Karibu sana, ukiwa tayari pengine tunakukaribisha.
Nikiwa tayari mtakuja wakati siku nyingine mtakuja, siku na siku nyingine mshakuja tena hapa.
Sisi ukuja.
Hata mimi mtanikuta hapa. Wakati nitakuwa niko tayari tutaandamana njia moja.
Naam. Sawa sawa, karibu sana.
Asante.
Tunashukuru sana. Ni hayo tu tulikuwa tuko hapa katika Dawa Mitaani leo tukiwa na kijana mdogo, kijana Msomali anajiita Muhammad, Ustadhi Muhammad. Leo pia naye yuko katika Dawa Mitaani huku tukizidi kutembea na kuwaeleza watu wakuwa Waislamu.
Karibu sana.
Ujambo mzee wangu?
Mi niko salama kabisa.
Naona kama wewe ni mchungaji bana.
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Mi naitwa Pastor Dogo.
Hata Pastor Dogo. Mimi nimeona dalili ya mchungaji inaonekana.
Ndio, lazima ufae kitu ya kama wewe Muislamu, si unaona uko na ile kitu ya kuonyeshana yeye ni Muislamu kamili. Na kama Mkristo naye lazima ukae kama Mkristo na nini, nabeba msalaba.
Ndio, hata sisi Mkristo. Na ni vizuri, ila mimi nauliza mimi kwanza ni Muislamu.
Aha. Aha.
Naitwa Yusuf na hii ni channel ya Kiislamu.
Yusuf. Oh, ya Kiislamu.
Tunatembea pia kueneza dini yetu.
Okay.
Unajua miaka mingi imepita Waislamu hawaonekani mitaani na wengine wanaelewa Uislamu vibaya.
Aha. Yes, ni kweli.
Mtu anajua Muislamu hawezi kaa na Mkristo.
Aha.
Muislamu akikutana na Mkristo ni kulipuana tu.
Aha.
Wengi wanaelewa hiyo.
Ah.
Hali ya kuwa Uislamu sisi kulingana na mfumo wa Qur'ani tunajua inafaa kuwa ni amani.
Ah. Si ndio?
Islam means peace.
Hata unajua wale watu wanaamini ati akiona Muislamu anafikiria tu ile mambo ya Al-Shabaab, Al-Qaeda.
Naam.
Hiyo ni mafunzo mabaya.
Naam.
Cause Muislamu na Mkristo wote ni watu na watu waliumbwa na Mungu mmoja.
Naam. Naam.
Kunaye Mungu mmoja, hakuna ati Mungu wa Muislamu na Mungu wa Mkristo, wote ni binadamu.
Naam. Hapo umesema ukweli.
Mahali tunaenda kutofautizana ni pale tu kwa Kristo na Muhammad.
Ehe.
Na sasa hapo ndio naona inakuja Mkristo na Muislamu. Na sasa mtu ukitosheka kama yeye ni nini?
Wanajitenga kando kidogo.
Halo, ni Pastor Dogo anasalimia ule.
Ndio, naam. Tuko ni vizuri.
Na sasa kama mimi vile nililelewa, mi nimelelewa nikiwa kijana mdogo nikaingia Sunday school, nikaingia youth, nikaoa, nikafanya harusi.
Naam. Aha. Naam. Naam. Aha.
Kwa hivyo mimi ile mambo mingi sana najua kuwa Dunia kuna Mungu mmoja.
Mashaallah, ni mzuri kufanya harusi. Naam.
Na kwa upande wa pili mimi namtambua Kristo kama mwokozi wetu.
Naam, naam.
Na hapo ndio sisi tunatofautiana na nyinyi mnatambua.
Na Muhammad unamwamini wewe?
Unajua sijui historia yake cause mimi sijasoma Korani sana.
Naam.
Mimi siwezi kwenda.
Na umewahi kuiona Korani?
Mimi hata nafanyanga na Waarabu, mimi kwanza ni agent na mimi hata wale watu nafanyanga nao ni Waislamu, ni Waislamu.
Naam.
Juu kama hii Saudia, mimi ama agent by profession, ile kazi nafanya.
Ndio. Naam.
Na mimi huanga naenda hata
So wewe sio mhubiri tu, unafanya kazi.
mimi sio mhubiri, niko na kazi.
Naam, ndio mzuri.
Kuhubiri ni kama part, unaona?
Part time.
Na ni kitu ya kuamini.
Ndio.
Na tena inafaa ufanye kazi, sio hata kuhubiri hata ushinde ukiambia watu leteni pesa ni kule nini. Mambo hakuna kama hiyo, hata unafanya kazi.
Dogo. Hao Waarabu unafanya nao kazi, hawajawahi kaa wakakwambia kuna kitu kinaitwa Uislamu, kuna mtu anaitwa Muhammad, hawajawahi hata siku moja.
Unajua hiyo yote tumeongea. Hata walikuwa wanataka mimi nijiunge na wao.
Ujiunge.
Na mimi juu mimi hata sionangi na mimi nataka wajiunge na mimi, hata mimi nataka
Na wewe unataka wao wajiunge na
Kila mmoja anavutia pande yake.
nao. Mimi kila mtu anafutia pande ya na juu mimi naona tuna ushirikiano mzuri, hakuna mahali tunakosana. Mimi namwambianga wewe kaa na Uislamu wako na mimi na Ukristo wangu, bora tushirikiane na tufanye pamoja na tuheshimiane.
Basi
Juu hii unaona hizi misikiti na makanisa hizo tu ni manyumba na dini mnakutana, lakini hata unaweza ona Muislamu anasema ni Muislamu na matendo yake hayabatani na tena, unaona Mkristo anasema ni Mkristo na mambo haiambatani na nini. Kwa hivyo mimi siwezi kukufuta, lakini mimi siwezi kukukuta unahubiri mambo yako nikupige, na mimi ukinipata na yangu siwezi kukupiga.
ila ni vizuri pia
Juu sisi zote ni wanadamu na Mungu ni mmoja.
moja, lakini ni vizuri pia kuelekezana.
Aha.
Unaona kama wewe humwamini Muhammad kwa sababu hata hujui historia yake, lakini sasa akakueleza.
Aha. Sijui na sikupata mtu anielimishe kitambo wakati nilikuwa mdogo.
Naam.
Unaona wakati mimi nilizaliwa nikuta babu yangu hata ule shosho ni wale wa mama wa kanisa, guka alikuwa ule mzee wa kanisa. Sasa mimi nimelelewa Kikristo. Sasa siwezi kubadilika kitu ambaye sijui. Lakini mimi kwa upande wenu naonanga ni vizuri mkae hivyo na mimi
Pastor, kuna kitu moja nataka niseme. Hayo maneno umezungumza hapo mwisho ukisema ya kwamba wewe ulikuta wazazi wako walikuwa katika Ukristo na ukalelewa hivyo na hivyo, na hayo maneno tu umeyazungumza. Ukipata kwamba kuna mtu alishazungumza kabla ya wewe akasema mtu fulani atakuja kusema hivyo, na hiyo kitu ikatokea na wewe ukasema hivyo, ule aliyesema hivyo utamchukulia vipi?
sikuelewi, hebu rudia.
Mfano, kuna umeyazungumza hayo ukasema mimi nimekuta na wazazi wangu na nini.
Mimi nilikuta
Hayo maneno tu exactly vile umesema, exactly vile umesema, ukapata kuna mtu ashakutangulia akasema kwamba watu, kuna mtu atakuja atasema hivi, utamuelewaje huyo mtu?
ule Ukristo na Ukristo. Aha.
Alisema yani ni kama
Amekuforce yani.
Naweza chukua simu hata tukiongea.
naam, chukua simu.
Aha, ate alitabiri kutakuwa na
Ni kama alitabiri kukuwepo wa kitu kama hiyo, na mtu atakuja atasema alifuata wazazi wake.
Na mtu atakuja atasema kwamba wazazi wangu walikuwa hivi na mimi nafuata hivyo hivyo.
Yeah.
mimi siwezi ona anasema vibaya kama amelelewa.
Kwa hivyo ni mtu atakuwa amesema ukweli.
Ukweli si ndio?
Sasa mimi nataka nikupatie zawadi moja.
Juu hata wewe na wewe. Aha.
Hayo maneno nazungumza leo, Qur'ani ilishasema zamani.
Aha.
Muhammad alishasema.
Kusoma 270 Muhammad ashasema ndani ya Qur'ani. Hebu isome usikie kidogo, alafu Sheikh mfafanulie.
Ndio hii.
Alikuwa hata sijaishika, acha kwanza.
Kwa Qur'an ndio hii. Okay.
Shika bana.
Sijaishika.
Hiyo ndio lugha.
Hata ni vile sikujua tutakutana, ningekuletea moja.
Okay.
Okay.
Na ni vizuri.
Ndio. Ni vizuri hata kusoma hii. Hata mimi niko na Biblia husoma.
Si ndio? Na ni vizuri.
Naam.
Na mnafanya kazi nzuri.
So ni lugha ya Kiarabu, hii ndio tafsiri yake. Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Sasa kama vile wewe baba zako wanafuata vile.
Nilikuta mababa zetu wanafuata Ukristo.
Sasa kuna swali hapa inaulizwa.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Sasa hapo kuna swali mchungaji.
Si ndio? Unajua sasa kama ningewapata ile mambo alikuwa wananionyesha, nione iko na utofauti na haina ukweli na haina msingi, siwezi fuata.
Ikiwa ndio hawezi fuata.
Lakini mimi ile mambo niliwakuta na walinifundisha, wakanifunza Ukristo, na mimi nikaona Na nimekuambia Mkristo sio tu kwa mdomo.
Naam.
Hata Muislamu tu sio ate kusema ni Muislamu.
Sio hauwezi piga geta useme wewe ni Muislamu ama unakunywa pombe unajiita Muislamu.
Si ndio? Ni Muislamu. Na mimi nikuwa ate mimi ndiye ate mwizi mkubwa hapa na huanga nasema mimi ni pastor ama ni mimi na nini. Kwa hivyo kama ni Mkristo uandamane na matendo mazuri ya Ukikristo.
Hiyo haiwezi kuja. Ndio.
Na kama yeye ni Muislamu ufanye mambo mazuri.
Naam.
Na mimi ndio nakwambia mimi huanga naona mko kamili. Na ndio niliambia bosi yangu anaitwa Rahamumi ni wa Mombasa.
Haya maneno alisema Muhammad, Yesu anayasema hapa katika 10:36 kitabu cha Mathayo.
Aha.
Nadhani Biblia una 10:34.
Naelewa hata iko kwa hapa kwa nini na online.
Hata sisi Waislamu tunasoma mpaka online tuko nazo. Unajua imani ama mambo ya kimungu lazima ufanyie bidii.
Si ndio ni kweli.
Naam.
Msidhani ya kuwa nimekuja.
36.
36 moja kwa moja. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Yesu anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Apendaye baba au mama kuniliko mimi hanistahili.
Ndio. Unasikia hayo maneno ya Yesu?
Apendaye baba mama hamustahili Yesu.
Baba au mama kuliko Yesu hamstahili Yesu. So inatakana mimi na wewe iwe mapenzi yetu kwa Yesu ni zaidi kuliko vile tunapenda nini?
Yesu
Wazazi wetu.
Wazazi wetu.
wazazi wetu.
Kwa hivyo kufuata, tusifuate wazazi, tufuate nani?
Tufuate Yesu.
Maana hata najua mchungaji, unajua Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Unaona, wacha nikwambie kitu kimoja hapo.
Naam.
Unajua ni vizuri tunafanya kitu kama inaitwa Bible study.
Naam. Naam.
Unaona wakati Yesu alikuwa anasema hivyo, unaona Yesu vile mimi naamini na najua kwa roho yangu na maishani mwangu, Yesu hakusaliwa na mwanadamu.
Naam. Naam. Sio kweli.
Mimi ni kusema nasema, wewe sasa kwako wewe usiseme, mimi vile najua na naamini
Oh, vile unajua. Sawa sawa, na mimi nakukubalia.
Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Lakini Yesu vile Mary, unajua Mary was the mother of Jesus Christ.
Mother. Na nakubali Mary hakuwa mwanadamu.
Hapana, alikuwa mwanadamu.
Nasikia kamzaa Yesu.
Si ndio? Lakini mimba aliyoipata ilikuwa Roho Mtakatifu.
Oh, sawa. Naam.
Na mpaka wakati Joseph alikuwa anaenda amuoe Mary, alienda akagundua ako na mimba, alikuwa anataka kumkibia.
Naam. Ndio.
Malaika akamuongelesha akamwambia usitoroke, cause hata ile mimba hii ni ya Roho Mtakatifu.
Mimba.
Juu mwenye atazaliwa atakuwa mwokozi.
Naam.
Unaona? So Yesu baba yake sio Yusufu.
Kabisa.
Unaona?
Hiyo nakubaliana na wewe.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hivyo tunaelewana.
Hiyo nakubali, maana hata Qur'ani inasema hivyo.
Kwa hivyo ningetaka cause
Hebu tusome hiyo andiko moja turuhusu pastor. 3:45 Qur'ani.
Sasa ni vizuri.
3:43.
Sikiliza, hata Qur'ani inasema hivyo hivyo. Yesu hajazaliwa, lakini amezaliwa na mwanadamu ambaye
Amezaliwa na mwanadamu, lakini hiyo kwa uwezo wa Mungu.
lakini kwa uwezo wa Mungu. Sikiliza. Qur'ani 3:45. Mchungaji, pia ningependa nipate namba yako nikutafutie Qur'ani nikuletee.
Uniletee, nitakuwa nasoma.
Wewe unasoma.
3:43.
Ndio.
3:43 inasema 45.
45. Aha.
Kumbukeni waliposema malaika, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha. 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 Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele sana na Mwenyezi Mungu.
Aha.
Amen.
Unasikia?
Kwa hivyo hata Qurani inasema hivyo. Ndio nimesema nitashukuru sana.
Ndio.
Ndio hata mimi unajua ni vizuri hata kama umefundishwa uchimbe sana.
Naam. Naam.
Unaona?
Kabisa muhimu sana.
Uchimbe hata we kama umefunzwa ile Uislamu, hata usindi kujua.
Naam. Ndio.
Juu unaweza ambiwa mambo zingine kama vile ameniuliza. Unakuta wazazi wako wakifanya ndio ujue zaidi.
Naam. Ndio.
Unaona? Na vile nimekuambia I'm ready unipatie hata Quran niangalie nichabue, cause mimi nataka kujua sana, kujua sana.
Naam. Naam. Sasa mchungaji, mimi naomba uandike namba yako hapa.
Acha nikuandikie namba yako.
Niandikie hapo, alafu pia nitakutafuta ndio nikuletee Qur'ani uweze kufanya utafiti wa ndani.
07